Kwanza nimshukuru Gavana Kimani Wamatangi kwa sababu ya ile kazi amefanya hapa Thika, mojawapo ikiwa haya mataa ya sola. Na kwa sababu Gavana Kimani Wamatangi ako na mpango wa kuifanya Thika iwe Thika Smart City, ndio maana alikuja na huu mpango wa kuweka haya mataa ya sola. Ile mataa mengine tulikuwa tunatumia, ile mataa ya Kenya Power, ilikuwa inatugharimu pesa nyingi sana, lakini gavana akaja na huu mpango wa mataa ya sola na itatusaidia. Juzi ama jana mataa yalizimia Thika yote, stima zilipotea. Haya mataa ndiyo yalitusaidia.
Mi ni mfanyibiashara hapa kwa roundabout ya Workshop Road. Nime appreciate sana kwa Wamatangi kutuletea mataa kwa sababu for now at least ame extend kazi zetu, tunaweza kuuza usiku masaa zote and it's becoming more safer because if you look at this road, it used to be unsafe kitambo. It used to be very dark na saizi iko na mwangaza. Ukiangalia pia hapa kuna mwangaza kila mahali. I really appreciate, kazi iendelee. Sasa hizi ni saa 4:30 and we are still working na tuko hapa mpaka 10 because of this light. We love you, Wamatangi, and thank you so much for extending our working hours.
Kwa majina naitwa Macklin Atieno, niko hapa Thika, ninauza matunda. Tumefurahia sana kwa sababu Honorable Wamatangi ametuletea taa. Hata saa hizi ni saa 4, lakini bado tunaendelea na kazi, tuko na mwangaza ya kutosha na tunamshukuru sana, tunasema abarikiwe sana. Mwaka ujao ni tutam.